Shirika kwa hospitali yenye hospitali ya fahari kubwa sana, sio tu kwa nchi yetu bali pia kwa eneo nzima hili. Hata wakati wa COVID, United Nations walikusanya watu wao wakashirikiana na Nairobi Hospital wakaweka special ward na kudeal na United Nations personnel in the whole of the region. Sasa mimi mwenyewe siwaamini wakisema wamekubali Nairobi Hospital is a private hospital. Itatubidi tuweke macho because ikiwa kusema kweli William Ruto ameanza kuregesha mambo ya JKIA ambayo aliye mwenyewe alisema katika nation address kusema ametupilia mbali mpangilio wa ndani, na sisi tukamsubiri kwa mahakama alete athibitishe kwamba he had actually withdrawn. They came out eventually kwa mwendo wa kinyonga wakakubali. Lakini hii ya Nairobi Hospital wanting to make it a public liability company, hospitali ambayo ilianzishwa in the 50s. Kumbukeni mzee Charles Njonjo was I think the founding chair of Nairobi Hospital Board. Sasa hii ni wazi kwamba walikuwa na nia mbaya and hatuwezi kukubali. Kwa hivyo mimi siamini hayo Duale ambaye amesema, waziri ambaye anahusika. We shall remain vigilant. Hiyo 5 million usilie sana because in the personal bond ameweka tu sahihi, Dr. Obwaka hataambiwa aweke hiyo 5 million, hapana. It's just to give an impression they tried to do something. They are out. Chris Bichage has even been the board chair and he left a year ago. Mimi mwenyewe nilipitia Pangani Hospital kabla ya kwenda Ithanga jana and I found him there. Akasema wazi aliambiwa na arresting officer kwamba rais wa jamhuri ndiye amesema akamatwe, aadhibiwe. Now, we want to tell William Ruto kwamba sisi kundi hili sio kundi la viongozi waenda wazimu, la kamwe. Ni kundi ambalo linajua katiba iliyoachia Kenya hii Rais Kibaki ambaye amelala, Constitution 2010, ni yenye umuhimu mkubwa sana, ndio hata inaturuhusu, inatuwezesha kuja kumuaga mama kama huyu kwa heshima zote. The freedoms, freedom of worship, freedom of running an accountable administration, which they have tried to mess around. Agenda number one is kuregesha nchi kwa muundo wa kikatiba. Kenya is a constitutional democracy. You can't do it any other way, Bwana President. Haiwezekani. And so tukiwa hapa watu wa Kiambu, watu wa Githunguri, tukimwenzi huyu mama, mturuhusu tutataja hayo mambo ya Nairobi Hospital yamefanyika hivyo. Ikiwa ni kweli anataka kuregesha hawa wawekezaji, we want to give this notice hapa kwa heshima huyu mama Senator Thang'wa. We will not allow even foreign investors to participate in illegal investments. So for you, therefore, at the level of the Senate, we are giving that warning that if you think you're going to take whatever it is and put it in infrastructure bond, unaleta pesa zako, ujiadhari, because we will follow. These unconstitutional dealings is the most important agenda item. We will not allow the country to be auctioned without Kenyans knowing what is going on. I can't think of a more important agenda for us in what William Ruto anasema kuna kikundi kinaitwa United something. I want to tell Mheshimiwa Ruto, hiki kikundi, we are United Alternative Government in waiting. Tunasubiri tu na hatutataja yote ambayo mengine tutasema, mengine nataka mengine tuyataje ndio aanze tu kusema mengine because we can. I am reminded of what we were told, Ndugu Riggy G, yesterday.
In the book of Proverbs 14, 34. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. The preceding verse inasema at 33 inasema that dalili ya mtu mjinga ni yule anatoa yote yale ambayo anapanga kufanya. We will not do that. We will have to do serious things. The last point. Sasa wameweka 2 billion shillings ati walipe ridhaa kwa wale watoto jinsia ambao waliuawa. And I hope it is going to cover 2023 and 2024. But Kenyans will never take that. Yaani itakuwa tu naua watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers who use police. Wananchi wananunua hizo mabunduki na pesa zao, ushuru wao, alafu natumika vibaya. Wengine, those officers were caught on camera, on international media, wakiua watoto. We want to see prosecution of those officers so that you can then complete accountability. But not to say before June utakuwa umepeana 2 billion shillings. It's like that is the price of a Kenyan child. Even 10 billion is too far little for one Kenyan son or daughter who is killed, who is felled by a police bullet in a manner that is not in accordance with the rule of law and the constitution. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo. And Senator Karungo, wewe ni mtangazaji. Hiyo sauti ya utangazaji na ienee Kenya nzima. We are here to encourage you together with your family. Wonderful family. Some of them I notice a young man challenged, right? But a member of the family. You are very proud of him, very proud of that young man. So that family, that represents a Kenyan family with challenges, wengine wanafanya vizuri na and I think Riggy G atalala vizuri sana. Yale ameongea jana na leo, hata punda akalia pale, alilia punda. Yaani alitaja Riggy G what is doing the railway city inakuwa messed up na pesa za Uingereza na watu wakawekwa kwa mandege na kutimuliwa mbio kutoka Kenya. Akaongea akaongea mpaka punda akalia. Na kukumbuka Raila alikuwa anasema punda amechoka. Wakenya wamechoka. Punda imechoka, punda amechoka, na hatuna budi hili tushikamane pamoja. What Kenyans want to see, this unity of purpose. But we see now the number 6 ladies, Karungo, your sister.